Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imetoa ushahidi wake kwenye kashfa ya ulaghai wa fedha zinazolenga washukiwa wanne akiwemo diwani wa zamani wa kaunti ya Mombasa Jabez Oduor. Kulingana na afisa wa tume hiyo Dida Jarso, diwani huyo wa zamani wa Kongowea anadaiwa kupokea takriban shilingi milioni 4.2 pesa za kaunti ya Mombasa kwa maandalizi ya mkutano hewa huko Kisumu mwaka 2013 pasi na kufuata utaratibu wa sheria na utoaji wa zabuni. Hata hivyo, wakili wa washukiwa hao Francis Kadima alikana madai hayo na kushikilia kuwa wateja wake wanalengwa kisiasa.
You confirm that's your statement.
Yes, Your Honor.
Tell the court the date of the statement. Is it 20th January 2015? The last page, please, so that we move first.
Yes, it is.
Yes, you confirm, and that is your signature.
Yes, that's true, Your Honor. They intentionally conspired with the first and second accused person to embezzle the public fund by alleging that there's a faction which never took place, and that the said participant did not confirm that they were paid their per diem out of that money, that is their allowances out of that money, and they were not able to confirm if indeed they were training.
Zaidi ya bunduki haramu elfu